Familia nne zilizokuwa zikiishi katika nyumba moja iliyoko mtaa wa Isamilo Kaskazini B kata ya Isamilo jijini Mwanza zimekosa mahala pa kuishi baada ya nyumba walikuwa wakiishi kubomolewa, huku taarifa zikidai kwamba mmiliki wa eneo hilo alishauza kwa mtu mwingine anayehitaji kulibadilisha matumizi. Familia zilizoathirika kutokana na ubomoaji huo ni familia ya Happiness Lukenza aliyekuwa akiishi na mtoto wake mmoja na wapangaji watatu ambao ni David Abel mwenye mke mmoja na watoto wawili na wanafunzi wawili ambao ni Yasin Jafari na Enodius Yustad. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa mtaa huo Athumani Butu, eneo hilo mali ya Happiness Lukenza na mumewe Lucas ambaye walitarakiana zaidi ya miaka 6 iliyopita liliuzwa na familia hiyo, huku mwanamke huyo akikataa kuondoka kwenye nyumba yake kwa kile alichodai kwamba hajaridhika na mgao wa fedha za mauzo ya nyumba hiyo. Butu ameiambia Global TV leo ilipofika ilipo nyumba hiyo ambayo tayari imebomolewa kuwa ofisi yake ilipokea amri ya mahakama ikimtaarifu juu ya zoezi la kuwaondoa na kuvunja nyumba hiyo, jambo ambalo limetekelezwa na mabaunsa waliokuwa wamevaa fulana zenye jina la US Bond Security mgongoni ambao hawakuwa tayari kuzungumza.
Kwa majina anaitwa Asmani Alfani Butu ambaye ndio mwenyekiti wa mtaa wa Isamilo Kaskazini B. Tukio lililopo mtaani kwa sasa, kulikuwa kuna maagizo ya mahakama kutokana na hali ya familia, sintofahamu kati ya familia ambayo inaonekana waliwahi kuchukua mkopo. Kwa rejea tu fupi ni kwamba walichukua mkopo baadaye wakawa wameuza, ila kukawa kuna mgogoro wa muda mrefu ambao baada ya mahakama kujiridhisha na kufikia mwafaka, hatimaye wakawa wamefikia mwafaka kwamba nyumba ivunjwe. Yaani aliyekuwemo humo atolewe kwa nguvu kama itaonekana kwamba hawezi kutoka kirahisi rahisi. Kwa sisi, mimi kama mwenyekiti nilipewa tu taarifa kutoka mahakamani ya kutambua zoezi linaloendelea, na ndio maana unaona nipo mpaka sasa hivi nikiwa kama nashuhudia kile kinachotokea. Kwa kilichokuwepo kabla ilikuwa ni kumtoa mama ndani alikuwa anaishi ndani, wamefanikiwa kutoa vitu ndio kama unavyoona hapa. Na sasa baada ya kukabidhiwa aliyekuwa ambaye mwenye nyumba, baada ya kukabidhiwa eneo lake, ametoa sasa, ameamua kubadilisha maamuzi au matumizi ya eneo, na sasa kinachoonekana sasa nyumba inavunjwa kwa ajili ya, kwa sababu ni maamuzi sasa ya kwake yeye mnunuzi, anaamua kubadilisha matumizi ya eneo lake. Kwa hiyo ndo hali halisi ya tukio lililopo mtaani kwetu, na ndio kama unavyoona nyumba imevunjwa. Kwa sasa hivi kinachofanyika sasa ni amri ya aliyechukua, anabadilisha, anajua sasa nini afanye kwa ajili ya matumizi ya eneo lake. Miliki nimeangalia tu kwenye barua, na bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba sijalikariri jina lake, ila tayari kwenye barua niliyoletewa tayari kuna maelekezo anaitwa nani na nini, lakini kwa kuwa amekuwa ni mtu mpya na taarifa zenyewe zimekuwa za muda mfupi kwangu, sijapata kukariri kujua aliyekuja kwa anayekuja kwa sasa, anayemiliki eneo hili kwa sasa ni nani. Isipokuwa tu ninalolijua ni kwamba tayari kuna mtu mwingine ambaye analimiliki ile eneo ukiachia aliyekuwa akilimiliki hapo awali. Bado sijamuona. Nilichoona tu ametuma mwakilishi ambaye kwa baada ya kufuatilia mwakilishi aliyekuja ni mtoto wake. Kwa hiyo ina maana bado taratibu hizo za kuja kujitambulisha ofisini hazijafanyika kwa sababu bado ni hatua za awali. Kwa hiyo naamini huenda hata leo na kuendelea, tunaamini anajua taratibu za kuingia kwenye za makazi, kwa hiyo nadhani atakuja kujitambulisha. Barua ilitoka Mahakama Kuu ikiwa inaelezea juu ya tukio ambalo limefanyika leo. Kwa hiyo nadhani kinachotokea hapa ni mwendelezo au ni matokeo ya barua ilipokuwa inaeleza. Ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na mama na baba ambao walikuwa wakiishi pamoja, lakini wana watoto ambao binafsi si kulingana na ya mwingiliano hapa na pale, watoto wa mji huu wengi, wengine wanaishi hapa, walikuwa ni waingia na kutoka. Kwa hiyo hatuna idadi kamili. Mara nyingi tulikuwa tunamfahamu zaidi hapa ni mama ambaye ndiye alikuwa anaishi kwa muda mrefu baada ya familia kuwa imetoweka. Kwa hiyo ina maana hapa alikuwa anaishi mama peke yake. Watoto walikuwa wanakuja mara moja moja kumtembelea mama na baada hapo walikuwa wanaondoka. Kwa hiyo tunaweza tukasema mkazi wetu ambaye tulikuwa tunamtambua rasmi alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni ndio mama mwenye nyumba hii. Watoto tunajua na watoto hatuwezi kujua na watoto, lakini ambao tunaona ni kama wawili watatu ambao Ndio tunaowafahamu, lakini pia hatuko nao official sana kwa sababu mara nyingi hawaishi mtaani, wanakuja kumtembelea mama na kuondoka. Kuna mtu mmoja ambaye tulikuwa tunajaribu kuchangisha kuona namna gani tunaweza kumsaidia kulingana na hali iliyotokea ghafla na inavyosemekana kwamba alikuwa amelipia kodi ya miezi 6, kama wiki 2 tu zimepita, alafu leo linatokea. Ilikuwa limekuwa ni jambo ambalo ni la ghafla kwake kama mpangaji. Hivyo kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye tuko naye kwenye jamii, tunaishi naye na tunamfahamu vizuri, tukaona hatuwezi kuacha ateseke, ndio tukawa tunajaribu kuchangishana changishana hapa ili angalau tuweze kujua hatima yake baada hapa ni nini kitatokea. Na hicho ndicho ambacho tumekuwa tunakifanya na tumefanikiwa kujua sasa, mpaka sasa tumepata kiwango ambacho kinaweza kikamstiri kwa muda wa mwezi mmoja huko anapoenda. Baada hapo nini atajua nini mwenyewe pa kuanzia tena.
Mpangaji wa nyumba hiyo David Abel ameiambia Global TV kuwa amesikitishwa na kitendo hicho, huku akisema alikuwa amelipa kodi ya miezi 6 kwa ajili ya kuishi katika nyumba hiyo iliyokuwa inafika ukomo mwezi Novemba mwaka huu.
Okay. Naitwa David Elias Abel. Mimi nilikuwa mpangaji kwenye hii nyumba. Tumeamka asubuhi tu hapa kipindi najiandaa kwa sababu ya shughuli zangu, shangaa maaskari wamefika pamoja na mabouncer. Kabla sijatamaki nikaambiwa nitoe vitu vyote nje, sijui chochote wala lolote. Kwa mpaka sasa hivi tumetoa vyombo hapa na sijui mwelekeo wowote, maana sikujua lolote linaloendelea wala sikupewa taarifa yoyote. Kwa mpaka sasa hivi tuko hapa na sijui nini hatima hili jambo sasa. Nilianza kuishi hapa toka mwaka jana mwezi wa 9. Tumetolewa vitu, tumeambiwa tutoe vitu, hatujaambiwa nini wala nini. Kwa hiyo hapa hatujui hatima wala nini. Maana tumetolewa vitu tu, hatuna taarifa yoyote na hili jambo. Kwa hiyo ndo kama mnavyoona hapa tupo, hatujui hatima kwa kweli. Nina mke mmoja na familia ya watoto wawili. Tuko hapa nje, ndo kama mnavyoona mazingira yenyewe, vitu vyangu viko hapa, kwa hiyo sijui kwa kweli tunaenda wapi. Hapana, huyu mwenye nyumba kutuambia kwamba kuna mgogoro wowote. Wala sikujua sakata gani linaendelea hapa. Mimi nilikuwa mpangaji wa kawaida na shughuli zangu. Basi mimi nafikiri cha kuzungumza tu nitoe kama ushauri kwamba kama jambo linatokea kama hili, basi ni vizuri kama serikali inatoa amri kuja kuangalia kwamba hii nyumba je, ina wapangaji, ili kusudi kuwapa muda wale, ili kuepusha matatizo kama haya. Maana mimi niko hapa sasa sijui, maana amri yao wenyewe ni kutoka. Sasa kutoka wengine ndio hivyo na familia, hujui unaenda wapi. Kwa hiyo ni vizuri kama hizi nyumba zina migogoro kufika na kuangalia eneo la tukio kwamba kuna watu hivi, kufuatilia kusudi, maana sisi ni wananchi halali wa Tanzania, kwamba tujue tunaelekea. Sasa kama sasa hivi ni kama mkimbizi sasa, sijui unaenda wapi, hujui. Kwa hiyo mimi nifikiri ipatikane kwamba wao wanaenda kwanza kuangalia kama ni mahakama imetoa kwamba kuna watu pale, ili kusudi watu wapate kujikwamua kulingana na matatizo.
Kwa upande wake, mwanafunzi wa chuo cha Mwanza Drive kilichopo jijini hapa, Yasini Jafari, amesema amehamia katika nyumba hiyo siku 3 zilizopita na kumlipa Happiness Lukenza shilingi 75,000 ikiwa ni kodi ya miezi 3.
Kwa majina naitwa Yasin Jafari, ni mzaliwa wa Kagera, lakini kwa sasa nipo Mwanza. Kiukweli nasikitika kwa hili tukio lililotokea. Ukiangalia mimi mwenyewe ni mwanafunzi nasomea chuo hapo Mwanza kinaitwa Economic Driver. Nimeamka asubuhi, nimeenda shule, lakini natoka shule nakuta ile janga limetokea, na ukipiga tathmini kiujumla ukaangalia ni miezi mitatu tumelipia, leo siku ya tatu tunakuta eti tumevunjiwa nyumba na vitu vyetu tunavikuta nje kama inavyoonekana. Lakini sasa unajiuliza hivi, je, kwa mfano kama mtu ulikuwa unajua kwamba nyumba ina mgogoro ya nini sasa ukubali kupangisha ile nyumba, na kwa nini? Na kwa mfano kama wewe mwananchi, kama mwananchi ama wewe kama mtu unaelewa hivi kweli siku tatu ndani ya siku tatu mzazi unamwambia kweli eti naomba unisaidie, naomba unitumie tena hela ya kodi, kweli anaweza akakuelewa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda tu mimi ambacho nilikuwa nakiomba ni kwamba serikali na ndugu zangu, naomba mtusaidie kwa hili janga ambalo limetokea kutegemea na changamoto mbalimbali ambazo zimetokea kwa ghafla. Kwa ndugu serikali pamoja na viongozi wote mnaotusikiliza hapa ama mnaotuangalia hapa kwenye vyombo vya habari, tutakuwa tunaomba msaada wenu. Chumba kwa mwezi ulikuwa tulichangia, tulilipia 75,000 kwa miezi mitatu, sio kwamba ni kwa mwezi mmoja.
Tulipia 75,000 na kwa sasa yani tuna siku tatu leo, yani tungelala ya leo ndio ilikuwa siku ya 4. Kwa kiukweli kiongozi wangu, kwa muda ambao tumelala hapa tulikuwa vizuri, wala tulikuwa hatuna taarifa yoyote, yani hata kusikia fununu yoyote hata kwa majirani. Labda tu tumeshangaa leo, yani tumeshangaa ili kwanza lenyewe, na tunatoka shuleni ndo tunakuta hili nimejitokeza. Hata na asubuhi kusema kwamba labda tumepewa taarifa kwamba asubuhi 1 2 3, hamna hatukuambiwa chochote, labda tu tumetoka kawaida tukakutana na baba yule anayekaa mule tukasalimiana, wala na yeye hakutuambia chochote kile. Tukio hili limetuathiri kiukweli kisaikolojia na kiafya pia, lakini ukiangalia kwa mfano mtu lazima likuathiri sana, kwa sababu ukiangalia mara ya kwanza ndo unaanza kusoma na una siku nyingi chuoni hapo shuleni, afu unakuta ndo unakuja hapa nyumbani, unakuja hapa ulipopangisha, unakuta eti umeshatolewa vitu vyako vimetolewa nje hivi, na wewe unaweza yani hasa kiukweli, hata kama kwa mfano nakuletea mtihani sasa hivi, yani unaweza ukashindwa ghafla. Na ukiangalia jinsi ilivyo, unatakiwa kila siku uende shuleni na huna pa kulala, huna pa kula. Sasa sijajua hapo mtu unaweza ukafanyaje kama wewe.
Mimi kwa majina naitwa Anodius Estadi, natokea mkoa wa Kagera, ni mwanachuo. Tunasomea chuo cha Economic Driver kinapatikana pale Rock City Mall. Na kuna janga moja limetokea hapa, tulikuwa tumepanga nyumba hapo sehemu ya Isamilo Kaskazini kwa mwanamke mmoja. Tulikuwa tumepanga ndani ya miezi mitatu, tulikuwa tumelipia shilingi 75,000 kwa miezi mitatu. Ila tukaamka asubuhi tukaenda shuleni kama kawaida, tukaacha vitu vyetu ndani kama kawaida, lakini huyo mwanamke hakutupa taarifa yoyote. Sasa tukaenda shuleni tukasoma kama kawaida, tulipokuwa tumetoka tukakuta sasa limetokea hii tatizo, nyumba imebomolewa. Sasa tunajua chanzo ni nini na huyo mwanamke kipindi tunapanga hakutuambia. Hivyo basi tunaomba msaada wenu nyie kama wananchi, mtu anayesikiza anayetuona kwenye vyombo vya taarifa, saidie sisi kama wanafunzi. Hatuna la kufanya na wazazi nyumbani hatuwezi kusaidia kwa sababu tulikuwa tumepanga, tulikuwa tuna siku chache, siku tatu tu tulikuwa tumeishi siku tatu tu. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu. Asante. Tulikuwa tunaishi vijana wawili. Vijana mmoja ni mwingine anaitwa Yasin na mimi pia.
Kwa nini mnachokiomba?
Sisi tunachokiomba kwa serikali waweze kusaidia tu angalau kwa upande wa chumba. Vitu vingine hamna kwa sababu serikali imeweza kutuhifadhia vifaa vyetu. Lakini labda kikubwa zaidi ni kutafutia mahali pa tunakuwa tunaishi kwa hizi siku tatu. Hata tukiambia wazazi nyumbani wazazi kutoa hata siku moja. Maana amelipia, ametumia hela ya chumba kwa miezi mingapi hivi? Tena siku kwanza tunataka hela hawezi kutoa hata tukiwaambia. Kitu tunaomba tu serikali iweze kusaidia angalau sehemu pa kufanya nini? Pa tunakuwa tunaishi.
Juhudi za kumpata Happiness Lukenza ambaye alikuwa ni mmiliki wa eneo hilo kabla halijauzwa zimegonga mwamba kutokana na kutokuwa katika eneo hilo, huku simu yake ikiita bila kupokelewa na taarifa zinadai kwamba anafuatilia barua ya kusitisha ubomoaji huo katika mahakama ya rufaa iliyoko jijini hapa. Hii ni Global TV na mimi ni Johnson James.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0673 679 352 au 0747 900 904 au 0735 900 907 na 0755 900 905.